Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira cha Arusha, Meshack Safari ameibuka mshindi wa kitita cha shilingi milioni 226 kwenye draw ya Perfect 12 inayoendeshwa na kampuni ya M-Bet. Safari amekabidhiwa kitita hicho Jumamosi ya Disemba mosi, huku akielezea namna alivyoweza kubashiri kwa usahihi matokeo ya mechi 16 kati ya 17 zinazowekwa kwenye draw ya Perfect 12.
Baada ya kushinda, kwanza nilipocheza huo mchezo nilikuwa nimetoka darasani, akili ikawa imetulia, nikaamua kucheza. Baada ya hapo nikalala usiku, nikashtuka saa 9, nikakumbuka kwamba nilicheza. Nikaangalia, nikaingia kwenye application ile, nikaangalia, nikawa nafuatilia zile mechi live score. Nikaona mechi 12 za kwanza nimepata zote. Ya 13 nikakosa, ya 14 mpaka 17 pia nikapata. Kwa kati ya 17 nikawa nimepata 16. Nilifurahi kwa kiasi, japo nilikuwa siamini. Nikarudi kitandani. Nikarudi kitandani ila sikupata usingizi kutoka saa 9 mpaka asubuhi. Asubuhi nikaamka tena nikahakikisha. Baadaye saa 5, nadhani kwenye saa 5 hivi saa 4 nikaingia kwenye tiketi yangu nikakuta wameweka matokeo kweli ni kama nilivyoona. Nikawa nimefurahi sana, nikapiga simu chapu kwenye namba za hilo customer care, nikapiga wakaniambia subiri kwanza. Nikamwambia matokeo mmeweka ila sasa sijui utaratibu ni vipi. Wakaniambia subiri utapigiwa simu, na kweli nikapigiwa simu nikapewa utaratibu wote. Nikawa na imani kweli, ndo nikaamua kupanga safari nikaja huko. Ndio hayo.
Meneja masoko ya M-Bet Allen Mushi amesema huyo ni mshindi wa pili kuvuna fedha nyingi kwenye draw ya Perfect 12 mwaka huu, draw ambayo ili kushinda unapaswa kubashiri mechi 12 kati ya 17 zilizopo kwenye draw kwa usahihi.
Tumekutana hapa kuweza kumtambulisha mshindi mwingine tena, mshindi wa 18, au sio? Mshindi wa 18 mwaka huu ambaye ameshinda kupitia Perfect 12, ameshinda zaidi ya milioni 226. Tupo naye hapa kutoka mkoani Arusha, na kama nilivyosema kwamba ni mshindi wa 18 mwaka huu. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba watu wengine wataendelea kupiga porojo zao zote ambazo wanaweza wao kuzipiga kuhusiana na jackpot zao, kuhusiana na habari zimefika sijui shilingi ngapi au ziko ngapi, lakini hawana ubavu wa kusimama mbele yenu na kuja kusema kwamba bwana, sisi mshindi wetu huyu hapa,